Eleswakelwa mangae anya wetoe tangani awetoe lolenge ho oe mtambalae lolololololo itombwe.
Na kukaribisha kwa mara nyingine tena ukiwa ni mtazamaji wa Didas TV popote pale ulipo. Leo ikiwa ni tariki 8 tena ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Ukiangalia nyuma yangu hapa kuna kama wazi sana hivi, hakuna kazi, na hapa tuko ndani ya jiji la Baraka. Nikujuze kwamba mimi ni Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Kwa siku za nyuma hapa ilikuwa ni tariki 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, kulikuwa maandamano ambayo yalikwenda kufanyika ndani ya mji wa Baraka juu ya kuweza kuwashindikiza wenzetu wa Uvira kwa vile ambavyo wanakataa kuwepo kwa Jemedari Olivier Gatasi kuwa msimamizi pale ndani ya jiji la Uvira. Hivyo hivyo pia hii tariki 8 watu wa Baraka pia wamewaunga mkono kwa kutokutumika ili kwa kuweza kuwashindikiza watu wa Uvira kwa kuwa yule kiongozi aweze kutoka pale Uvira. Lakini pia tuna haja ya kuweza kupata maneno mawili au matatu kutoka kwa raia wa mji wa Baraka, na watakwenda kueleza mengi zaidi kwa nini mgomo umefanyika hapa, na pia waweze kutoa mtazamo wao. Kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Kasikasi.
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Ninakuwa ni mkaaji wa hapa Baraka, ni mchuuzi wa dagaa mbichi.
Asante. Kufuatana na maandamano ambayo yamekuwa hapa ndani ya mji wa Baraka, unaweza kuwa na mtazamo gani?
Ninaona kwamba hali sio nzuri hata na sisi wachuuzi hali inakuwa nzuri kwa sababu tunategemea matodijuru kwa uchuuzi, tunapata ile kidogo, lakini kwa sababu ya maandamano ambayo imekuwa hapa, kuchuuza inakuwa kama vile ni shida, chakula shida, tatizo ni shida, wake tunasumbuka sana. Ile ndio naweza kusema.
Na ukiangalia raia wa mji wa Baraka pia mmeungana kwa ajili ya kuweza kutumika mgomo baridi huu. Kwa serikali unaweza kuwa na ujumbe gani wa kuwapa juu ya jemedari ambaye anatakiwa kukaa pale Uvira, lakini raia mmempinga hawezi kukaa pale?
Ni kusema kwamba sisi sote hata kama tuko watu wa Baraka, tuko Wakongomani, hatuwezi kufurahia Wanyarwanda. Ndio maana sio wote tunataka ule mtu atoke kama ni Mnyarwanda. Tunataka tuikale ndani ya nchi yetu na amani na salama. Watu wa Uvira na watu wa Baraka sote ni Wakongomani, kama jinsi wao wakufurahia ile, na sio watu wa Baraka hatuwezi kufurahia ile. Kumbe serikali iangalie jinsi ya kumaliza ile amani iwe.
Unaweza kuwa na ujumbe gani juu ya raia wa mji wa Uvira na Baraka?
Bo, ninaweza kuwapongeza sana kwa sababu ya kukubali makubaliano hiyo, sababu tukivamiwa na Wanyarwanda haiko vizuri. Jinsi wamekatala ile ya ule ndugu kukaa mole, ninawapongeza sana kwa sababu ni vizuri, kwa sababu hatutaki ile.
Na labda tuseme tunakushukuru kwa muda wako.
Ndio.
Mtazamaji wa Didas TV, ni hayo machache ambao kiongozi alikuwa nayo, ni kama vile raia wa mji wa Baraka ametoa malalamiko yake kwa siku ya leo.
Eleswakelwa mangae.